Kwa jina naitwa Superintendent Kole Mohamed Senkondo, OCD wilaya ya kipolisi Mabwepande. Leo tulikuwa tuna route march. Route march ambayo iliunganisha askari sambamba na wenzetu wa ulinzi shirikishi na waheshimiwa madiwani, wenye viti wa serikali za mitaa. Na lengo kuu la kufanya hii kitu ni kudumisha ushirikiano ambao tuko nao kati ya jeshi la polisi na ulinzi shirikishi. Polisi tunashirikiana sana na wenzetu wa serikali za mitaa katika kusimamia na kutekeleza dhana hii ya ulinzi shirikishi. Ushirikiano huu umetusaidia kwa kipindi kirefu. Ushirikiano huu umetusaidia kupunguza na kuondoa uhalifu. Wahalifu wengi wako mitaani ambapo wenzetu hawa wa ulinzi shirikishi inakuwa ni rahisi kwao kuwafikia kwa karibu wakishirikiana na polisi kata wetu kuliko sisi wengine ambao tuko mbali. Kwa hiyo tunaposhirikiana nao uhalifu unapungua kwa kiasi kikubwa. Mpaka muda huu matukio ya kihalifu wilaya Mabwepande yanapungua, lakini upunguaji huu si kwa polisi pekee, ni ushirikiano tuliojiwekea kati yetu na vikundi vya ulinzi shirikishi. Kwa hiyo tunaendelea kuimarisha, na hili la leo litatusaidia sana kudumisha ushikamano tulionao, kwa sababu bila afya hatuwezi kutekeleza majukumu yetu. Tumekimbia kutoka hapa Goba mpaka karibu na Changanyikeni chuo kikuu, tumerudi Goba Center. Hii yote inatuimarisha katika zana kubwa ya kuondoa uhalifu katika wilaya ya Mabwepande. Basi wenzetu wananchi watarajie utulivu, watarajie amani, watarajie kuishi vizuri bila kukwapuliwa. Hakuna panyarodi, hakuna kitu kingine chochote kitakuwepo kama sisi tutasimama barabarani imara na kuwadhibiti. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana, nawashukuru sana Mheshimiwa Diwani, nimemshukuru kwa kujitoa kwake, ambaye tuliongozwa tukifuatana na afande wetu wa RPC wa mkoa wa Kinondoni. Na washukuru sana wadau wote wa jeshi la polisi, hasa hasa kutoka wilaya ya Goba. Na washukuru pia waheshimiwa wenye viti kata ya Wazo sambamba na kata ya Goba ambao tumeshirikiana nao leo. Asanteni sana.
Naitwa SP Ramadhan Kingai, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Leo tulikuwa kwenye route march, lakini route march yetu ya leo tumeshirikisha viongozi wa serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na askari wa ulinzi shirikishi. Mazoezi kwa ajili ya afya, lakini mazoezi kwa ajili ya ushirikiano. Nikija kwenye swali lako la kwamba jukumu la ulinzi ni kazi ya jeshi la polisi, nasema si sahihi. Hiyo ni dhana tu iliyozoeleka, lakini jukumu la ulinzi ni jukumu la kila mwananchi wa Tanzania. Kama ilivyozungumzwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imezungumzwa lakini ikawa adopted kwenye sheria nyingine za serikali za mitaa, lakini pia hata sheria ndogo ndogo za manispaa kama tulionayo sheria ya ulinzi wa umma ya mwaka 2002 ya manispaa ya Kinondoni, ambayo inatamka kwamba kila mwananchi anayeishi kwenye mtaa lazima ashiriki ulinzi, aidha yeye mwenyewe ashiriki ama atoe mchango ulioamuliwa na mikutano ya wananchi wenyewe kwenye eneo wanaloishi, na kwamba asiposhiriki kwenye hayo yote mawili atakuwa ametenda kosa, na akipelekwa kwenye mahakama ya jiji anaweza kuhukumiwa kwenda jela miezi 3 ama faini ya shilingi 50,000 ama vyote viwili kwa pamoja. Lakini pia imepiga marufuku kwa mtu yoyote kumzuia mtu mwingine kushiriki ulinzi shirikishi, na kwamba mtu atakayefanya hivyo atakuwa naye anatenda kosa, na akipelekwa mahakamani naye anaweza akapata adhabu kama niliyoitamka. Ulinzi shirikishi una maana nzuri na una faida kubwa sana, kwa sababu unarahisisha kazi za polisi na unafanya jamii iwe salama, kwa sababu polisi kama wenyewe tukisimama hatuwezi kudhibiti uhalifu uliopo. Ni kwa kushirikiana na wananchi, kama vile tunavyofanya kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi, Ulinzi shirikishi, askari hao wanafanya doria, wanazuia uhalifu. Lakini kupitia ulinzi shirikishi hivyo hivyo tunapata taarifa zinazohusiana na uhalifu na wahalifu. Inarahisisha hata pale ambapo tukio linakuwa limeshatokea, tunabaini watuhumiwa na wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo faida ya ulinzi shirikishi ni kuhakikisha kwamba mitaa yetu yote inakuwa salama kwa ushirikiano uliopo baina ya wananchi na jeshi la polisi. Asante sana.
Asante sana.
Okay.
Asante, ninaitwa Ramadhani Masele, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Matosa, kata ya Goba. Labda tu niseme kwa niaba ya wenyeviti wenzangu kutoka kata ya Wazo pamoja na kata ya Goba, leo hii tumeshiriki pamoja katika route march na wenzetu wa jeshi la polisi, lakini pia na walinzi wetu wa ulinzi shirikishi kutoka katika mitaa yetu. Labda tuseme tu kwamba swala la ulinzi shirikishi tunapozungumzia na hawa vijana ama watoto wanaojulikana kama panyarodi, kwetu sisi kama wenye viti tukiwa wasimamizi wa ulinzi na usalama kwenye ngazi za mitaa, tumejipanga vizuri, kwa sababu tunachoamini ni kwamba watoto hawa wanatoka katika mitaa yetu. Hivyo kwa kushirikisha wananchi kama ambavyo tumefanya siku ya leo, kama ambavyo tumekuwa tukihamasisha uundaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi, tumeweza kudhibiti hizi vitendo vya hawa watoto, kwa sababu watoto hawa wanatoka kwenye mitaa yetu na sisi ndio tunaishi huko. Kwa kuwashirikisha wanajamii tumeweza kudhibiti, na sisi tuseme tu kwamba kwa upande wa kata ya Goba na kata ya Wazo haya matukio kwa sasa hayapo kabisa, na tumejipanga vizuri na tunatoa salamu, tunapeleka salamu kwa wale wote ambao wanapanga kufanya uhalifu kupitia hivi vikundi vya panyarodi. Wajipange vizuri, kwa sababu walinzi shirikishi wako kazini masaa 24 kwa ajili ya kupambana nao. Asante sana, tunawashukuru.
Okay, naitwa Mheshimiwa Esther Ladislaus Ndoha, ni diwani wa kata ya Goba. Kipekee leo niambatanishe pongezi nyingi kuanzia afande RPC wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini OCD wetu mkoa wa kipolisi Mabwepande, lakini OCS wetu ambaye ni mkuu wetu wa kituo Afande Zauda, na maskari wote wanaolitumikia jeshi la polisi kupitia kata yetu ya Goba. Nawapongeza kwa ushirikishi ambao wamekuwa wakiufanya wa ukaribu sana na wananchi wote tuishio Goba. Leo tumefanya jogging ambayo ilikuwa inahamasisha ulinzi shirikishi. Wito wangu kwa wananchi, baada ya yote ambayo afande RPC ameyazungumza, kikubwa ni kwamba ulinzi shirikishi ni wa kila mwananchi. Ulinzi shirikishi ni wa kila raia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tushiriki kwenye ulinzi shirikishi na haturuhusiwi, na tunakemea vikali wale wote wanaokwamisha ulinzi shirikishi kwenye mitaa yetu. Na sisi kama serikali tunaendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kuhakikisha mipaka na sehemu zote za nchi, lakini zaidi kata yetu ya Goba inabaki salama, inakuwa na ushirikiano wa kutosha na jeshi letu la polisi kuhakikisha tunatokomeza uhalifu wowote ule unaojitokeza ndani ya kata yetu. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wangu wote, tutoe ushirikiano kwa jeshi la polisi, lakini tutoe ushirikiano katika jamii nzima inayotuzunguka ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa kutosha katika mazingira yanayotuzunguka. Asante.